Kumbe ulikuwa unafanya hivi mbele, kumbe ulikuwa unasodomize batoto una filme ya inaharibisha reputation.
Sasa ndio njajuliza liliazwa ni kwa fo wala sema aye njo utipana ni drage wala.
Donc bale bote be balikuwa kufaire confiance batoto batangalia wapi?
Cha ule vie ule kama ni tena sisema. Ah, Nanson MG.
Oh, Dickson.
Banasema ye mtu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na famille yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Bro, bro.
Ni aye?
Ah, tranquille man, ouais.
Poa sana.
Eh.
Tupige Masolo Podcast episode
38. 37.
Jumla kuangalia kwanza 37. Tupige Masolo Podcast episode.
Ouais. Nini na mie?
Suseme.
Nini na mie?
Oh my God.
Eh.
Episode 37.
Kisha hakusikia hizi nisema 37?
Eh.
Make wewe uzuia mtu kwa fama black majo manini.
Hakuna. Ile madu.
Mimi niko tia ambiance ukomprendre.
Ah, bandugu tunaendelea, merci sana. Tuendelea pia. Kwa watu kwa wanakuwa wananichekesha sasa masolo sasa mimi nakuwa na hii ndio vile masolo sasa mnapaswa kuwa napiga pambe. Unadhani facile? Kia kwanza ukale mbele ya kamera uone kama maneno tu kono itakupotea yote pale shwi. Anaanza bege.
Maneno inashinda. Parla tele bora Marcelo parce Marcelo.
Parle. Pa.
Parla.
Maneno yanakukosa.
Na unayala mai mkinywa bro. Akwambia bo tuexplique sasa ulikuwa unasema Ushakuwa ulikuwa unasema ndio alifanya hivi na hivi ule mtu sana kwa tuambie sasa si ndio huyu tuambie.
Na wewe ni mwanaume. Njoo ni kwambia bakuchonganishana njoo ni kwa wafanya.
Yeah.
Suliniambia Dickson alifa njoo huyu. Sema sasa ulikuwa niambie.
Bro. Kwa tipe mwa hivi na tungali kama mu premier. Tuko na koze hivi entre ba bro waongezea ba sheri. Wewe tipe tema wao sana na ba sheri sana. Omende bambi.
Yeah.
Ase Dickson aliniambia sema yeah, sema mie. Mimi sikusema vile.
Ndio ulisema.
Ase wala tipe ndio alisema kase ndio Dickson ulisema vile, ulisema vile. Mais mie si ndio tulikuwa mie na wewe na mwingine bro nikigeukia ule bro nikamwambia, bro mimi nilisema vile. Ule bro asema hapana kusema vile.
Ule ndio alikuwa kwa.
Unakuwa mwanaume moshe.
Ule ungegeuka tu unasema ndio Dickson.
Ndio ulisema basi dede limoya. Nakumbuka niliandikia sheria hivi nike premier nike mdragaka. Tufika kutike mama sheria deja mapanike pale akaanza lia mu class. Akasema tunatenda onesha préfet. Mama bro nilipitaka.
Ulimwandikia ka papia au message?
Nilimusupaka ku message. Tukata na bro wangu mmoja ambia no bro leta nikuonyeshe kile wanasupaka.
Yeah.
Kantikia sheria papa. No. Yeah.
Kalia. Njoo yapi huko kwa muonesha.
Sema mama, sasa ndio ndio liliazwa ni kwa fo. Wala sema aye ndio utipana ni drage wala.
Uko na raison kujiuliza ni makestio sahi kabisa.
We, sema Johnny analia. Juto kudrage.
Ile tu.
Si ni sote wasema huyo unasema no. Unalia tena yulu.
Na ukijiangalia alipokuwa ulikuwa wapi?
Désolé bro wangu. Tuachane masolo. Ukiona bro wangu sasa. Bro wangu alindeparaka deja. Asema, ah, message gani? Message gani? Nipatie telefone nione. Alikanta telefone ile sheria akiona pake vute ile message akaniambia bro, usiogope nishavuta ile message.
Yeah.
Nikamwambia mwende muite préfet.
Ule tibe ni technicien.
Si alikuwa bro wangu kabisa. Kivuta message usiogope nishavuta.
Mama. Niliona boro huu sabini usema mnafuatilia. Na alifele ere. Aningie hivi mu bureau ya boss malikuwa lomba kazi ule boss kumiko na patiana mabizu na secrétaire. Pale pale akatosha telefone, photo. Ah. Ndio maana ni makazi kumi hivi nyona faumu. Boss alitetemeka. Si uko marié? Na makuyu ulikosha ni makazi? Preuve niko nao sasa. Oh pardon, sife bien hivi. Secrétaire wakakimbia akatoka mule, kafunga funga mabuto. Kaambia preuve. Sasa dossier yangu hii nipatie kazi.
Patie boulot.
Boss ayala maka sasa si petit hivyo nimpatie nani?
Akamwambia sasa kitu tutafanya, acha nikupatie kazi. Me niko na mtu mko qualifié kwa kazi, ase tosha yeko na mapreuve sami. Ase ndio ana. Salaire tuanza ngapa, akamwambia bi masalaire ya mingi wana. Akaoblige le boss, il faut nianze na salaire. Pale pale tu direct bikaongea.
Pa kape
Akasinya akamwambia sawa sawa. Mesa vuta ile nani. Uvute ile video.
ile video ma preuve au fait.
Akaambia sembo, mimi sina problème. Juu wewe peke nikaonyesha ke mimi sina problème, wewe peke ujivutie. Ule vijana akaanza telefone kuianverie hivi, anaona foto yake njo kwa wallpaper. Kumbe ni phone yake. Kumbe ule tipe alikuwa anataka enda après interview, bakambatia phone. Wewe upatie boss kwa iPhone yake pale. Njo aliingiana na njo alikaona photo.
Na njoo akianza filme.
Yeye alisema nini? Kisha pale pale akaangalia, mama ni yako. Ase bon, haina problem. Akatosha yake sasa. Ni ya drop preve yangu. Ule boss alitamu pika kofi mbavu. Ase ndio phone ni yako, mais preve kwa maana ni yako. Nirudishie preve yangu. Nikale nayo. Betoka. So mbele ya nani ule tipe yako mnakumbuka. Alikaanza tu telefone pale akavuta message.
Akivuta.
Ule alifanya anaingia na phone ya watu.
Nikakulia.
Sasa mwambia sema Mungu amo preve yangu.
Bo, moi monde hii faut pas kuwa na mapreuve. Fanya kila kitu usiweke preuve.
Preve papa. Zile zinafaa zina ba mingi bashageuka ba haute personnalité nini. Bora yake mwa zamani inatoka tu.
Pa. Cho hivi na hivi na hivi.
Ina surmonter tu hivi ku surface. Fake surface ewan. Kumbe ulikuwa unafanya hivi mbele. Kumbe ulikuwa unasodomize batoto una filme. Ya. Inaharibisha reputation. Na kibaya vitu ulivicha mugiza siku vinaonekanaka na wale wote walikuwa kufa confiance wana bankia unakia kuta ushajitapa une lutipe huko na nini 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 ushaoa hata kushangia kuta kumuna kwa PD unajificha. Ona sasa kusina ba pembeni na rafiki anakuangalia sasa kumbe unakuwa unaona kisi bora navaka donc
Kumbe ko double sim.
Donc bale bote be balikuwa kufaire confiance batoto batangalia wapi?
Cha ule vie ule kama ni sisema.
Ulitazama la malneto lele pega wapi?
Ah, hapana, hapana, hapana Baltazar. Sasa ni mawe Baltazar.
Le célèbre Balthazar.
Baltazar.
Célèbre, l'homme puissant. L'homme fort.
Ewan, entre parenthèses.
Njo ile donc kwa kitu yenye ukivicha sana kionekana confiance kwa wale walikuwa na ku juu unaya mtu anamkamata kisa alijionesha. Unaona sasa mie façon yenye mimi nakoncha ke no Dickson sasa par exemple hii yangu ya kutokunya pombe unaona suna tunaenda hata na wewe tunachile nini wewe utakunya mimi sikunywe hii miaka yote ni vile cha siku moja
Sasa nikipata pa mbona kwa droge moya maake Jonki.
yeah. Utakonjo utajua sasa juu pale unajuzaka problema yako hata juu mnakunya pombe mimi unaanza jiuliza mimi nakuwa rafiki yake no tipe kweli juu kasi iwe hivi na leo mwe niveau na mimi hata nisha offrir hata siku tunaenda tunekala mimi na payer mais yeye anakatala kwa
Voilà. Kasi we hivi. Bitu ngapi ashanivichia sasa? Bitu ngapi?
pale ndio inaanzaka sasa. Ndio maana kiona vicha siku nakionekana unapeka kaka confiance wale wanakufaire confiance wanaangalia sana c'est type na ndio pale sasa mwaliba kwanza mpale kila kitu kipote na kwa yeye kila kitu sasa watu wataanza dute sasa
Wewe. We. Na fulani ndio alikuwa kala kwele kiti hata. Basi.
aniliwa tu depo garso sasa gusagusa mwenye nyumba vitu avikale tena
Wapira kwanza katalo kona kia kwao.
mwantanto ile rafiki yenu tena mwizi wa kugusagusa temulisikia habari yake
Ni reputation ya faux ashayua ke wewe unabebaka tu.
sana ule anagusa gusaka ule mama sipa mwe baleta barafiki yake kiso antokonda wapatia mayo pesa gusagusa biko pembeni pembeni bazazi wanakia kuya pale kwa David bana alikuwa mnini anshinda tata ya rafiki yake juu atamwambia ulianza leta rafiki yako mu depuis quand bwizi yote ya mwingi yako bwizi na mwingi yako kichwa weye sasa ndio ushakuwa mwizi antachoma mikono venye walikuwa wananiambia vya mbele mwatakuwa mwizi mtu atamuchoma alipo angalia chome mikono chome mikono juu niko mtoto wa sasa
Pine. Mikono wangu inatachomewa sasa.
tabata chome mapom de mema yake uko unajiangalia hapo unasema niko mwizi
Mera yangu ase nangali mtoto.
Sasa kwa nasikia si fulani si balimbebesha mimba. Sole fulani sasa anakuya sema na kuangalia kumgongo wake.
Alibebe.
Mbona bebe yake kitu? Sasa bebe yake kitu.
Ah la la. Eh voilà.
Kila mtu anakuwa na interpretation yake.
Terrible sana. Tunashukuru sana kwa episode yetu ya leo na hapa ndio tuna clôturer. Na leo imekuwa bien sana.
Très très bien.
Happiness, manque de confiance na confiance.
Wewe.
Ile ni kitu mwa maana sana. Sauvegarder confiance yako. No, c'est mieux unioneshe kusu unakuwaka pale nikie jionea vyo na vicha.
Ndio.
C'est logique.
Ndio.
Si viche onesha tu na mtu atakupenda gisi huko. Iko sasa unataji engager vitu ya mariage, kwa hivyo una vichaka vichaka. Un jour na kia onesha kumi ni vya faux kwa huyu mtu.
Mon cher.
Anakuchukia tu direct, mubaya mubaya, mnaanza kana na mtu maana haya bae.
Confiance hazikuwa tena ile ile hata kwa si huyu.
Asa shatosha makucha nini no? Ulikuwa unajivicha. C'est mieux oneshe tu dès le départ, onesha gisi huko, watu watakupenda gisi huko.
Ndio.
Na mtaendelea gisi huko. Ndio vile. Et ben tukutana à la prochaine, tuaime, tu partager na tusabu kujiabonner sana. À la prochaine mes chers amis. Ciao.